Habari ndugu wapenzi watazamaji mnaofuatilia vipindi vya Ufugaji Bora TV. Kwa majina anaitwa Baraka George Udoba. Mimi ni engineer kutoka kampuni ya Ufugaji Bora. Leo nataka niwaeleze matatizo ambayo yanawakumba wafugaji wengi katika sekta yao ya ufugaji. Yapo mambo mengi ambayo yanawakumba wafugaji pindi wanapoanzisha miradi yao ya kufuga. Matatizo haya huwa yanasababisha wao washindwe kuendelea katika sekta yao ya ufugaji. Yapo matatizo mengi, lakini leo nitayasemea kwa uchache na tujue njia zipi za kuweza kuyatatua matatizo haya. Tatizo la kwanza kubwa ambalo linaweza kusababisha kwa mfugaji asiweze kuendelea vizuri katika mifugo yake huwa ni uhafifu wa banda analolitumia, miundombinu. Huwa ni miundombinu mibovu. Anatumia banda ambalo linakuwa ni loko, ni banda la kienyeji ambalo banda hilo haliwezi kuhendo mambo makubwa au haliwezi kuleta yani matokeo chanya katika mifugo yake. Banda likiwa hafifu au likiwa ni banda ambalo ni la kienyeji, lina uwezo mkubwa sana kwa asilimia nyingi kuruhusu magonjwa ya aina tofauti tofauti kuweza kumuingilia au kuingia katika mifugo yake na kuweza kusababisha vifo vya mifugo yake. Mfano, kama utatumia banda ambalo litakuwa halipo vizuri, halipo katika usahihi, sio banda la kisasa, ni lazima ukutane na magonjwa ya mlipuko katika mifugo yako. Kitu kingine, unaweza ukakutana na magonjwa yanaweza kasababisha kuku wako tena ya maambukizano ya haraka, magonjwa ya kuhara kwa kuku, magonjwa ya mafua. Hayo yote yanatokana na banda ambalo litakuwa limejengwa kienyeji, ni banda ambalo sio la kisasa. Kitu kingine ambacho huwa kinasababisha mfugaji ashindwe kuendelea huwaga ni gharama, anashindwa kuzihendo gharama kubwa kutokana na banda likiwa dogo linakuwa na changamoto nyingi ambazo zinakuwa zimefikia wakati zimemshinda mfugaji. Kitu kingine huwa ni eneo la kufugia. Eneo utakuta mtu anahitaji kufuga kuku wengi, lakini anakuwa na eneo dogo kiasi cha kwamba kinampelekea afuge kuku wachache na inakuwa sio kusudio lake mwenyewe. Sasa hayo ni mambo matatu ambayo nimeshaeleza, naweza nikakwambia kwa ufupi njia za kuweza kutatua hayo mambo. Jambo la kwanza ambalo linahusiana na masuala ya banda ambalo sio la kisasa. Hiyo inatakiwa upate banda la kisasa zuri ambalo banda hilo litakuwa limejengwa kitaalamu na wajenzi wazuri, ambalo litazingatia vizuri hewa vizuri, mwanga, na limejengwa kwa usahihi mzuri. Pia katika banda lako usisahau kutengeneza keji za kuku. Hizi zitakupunguzia gharama, zitakupunguzia magonjwa kwa asilimia kubwa. Hata ufugaji wako pia utafuga kwa uhuru zaidi. Hautokaa ukajutia tena kile ambacho umekiwekeza katika mifugo yako. Na siku zote lazima utaenjoy na utaendelea katika ufugaji mzuri. Kwanza ukishatumia keji, hivyo itaweza kusolve mambo yote. Magonjwa ya mwambukizano hautoyaona, gharama za kununua madawa au vyakula vitapungua kwa sababu hii keji inatumia gata ya chakula, kwa hiyo hata kuku watakula kwa nafasi, hawatomwaga mwaga chakula. Kitu kingine, una uwezo wa kufuga kuku wengi sana katika hilo hilo eneo lako dogo. Sasa ili uweze kuepukana na hayo matatizo kiujumla, ni lazima uweze kuangalia miundombinu kiujumla, ili jambo la kwanza na la msingi, ili uweze kuhandle vizuri ufugaji wako. Na hiyo miundombinu unaweza ukaipata wapi? Sisi Ufugaji Bora tunatengeneza miundombinu mizuri, tunashauri, pia tunakuacha ukiwa salama na utaenjoy katika ufugaji wako.